Mwisho, amani. Moja ya kazi kubwa itakayofanywa na ile ofisi ni kulinda amani. Nadhani shekhe wa wilaya au meya, kama nimesikia vizuri, amezungumza sana na mkuu wa wilaya juu ya kazi ambazo zitafanywa na ofisi. Mimi naongezea jingine ni amani. Amani ndio kitu muhimu sana jamani. Amani sio kitu cha kuchezea, asikudanganye mtu bwana. Asikudanganye mtu sana wewe ukakaa kijana ukaona kwamba amani haiwezekani. Wewe mwana mdogo hujui masuala ya amani inapochafuka kuna kuwa na nini. Ndio maana Uislamu umekuja kuzungumza amani. Uislamu neno hilo ni amani. Maamkizi yetu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani tupu. Ndio maana kusema assalamu alaikum 10, wa rahmatullahi 10, wa barakatuh 10. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulinda ule umuhimu wa amani. Yaani wewe ukimsalimu mtu kwa neno assalamu alaikum mpaka hapa unapata 10. Ukisema wa rahmatullahi 10, asbaha kam? 20. Ukisema wa barakatuh 10, kam? 30. Haya. Kwa nini sasa upate zote? Singekuwa ile tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh 10. Kaambiwa hapana, assalamu alaikum 10, wa rahmatullahi 10, wa barakatuh 10, na kama unaongeza nyingine wa maghfiratu 10. Kwa sababu ya nini? Ya umuhimu wa amani. Amani sio kitu cha mchezo. Wewe chukulia tu, hata ukiwa nyumbani kwako alafu ikawa huna amani na mkeo, unakalika. Kila ukiingia yule mama anaimba tu wimbo mingine mingine. Sio mwimbo unaimba una kheri huu. Waona kuna ndani na nini? Unachukua kijimsala chako unaamua kusali Allahu Akbar. Hata uswali una lolote. Wewe ndani ya swala lakini unafikiri huyu mwanamke anatafuta nini huyu? Na swala ila mtu hapati katika swala yake ila maakal, isipokuwa kile ule muda au aliotumia, ikiwa akili yako ipo, akili yake ikiwa hadhir kipindi kile, ndio kinacholipwa na Mwenyezi Mungu katika swala nzima. Sasa mwanamke anapita sema hamna lolote, alafu watu nao kuita shehe wao sio wajinga wajinga wenzake. Na wewe shehe wewe. Mwisho wake kama mtu hasira hasira unafungua swala za kupigana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.